Habari rafiki zangu, natumaini mko salama. Sasa leo bwana, nimekuja mkoani. Unajua kama ambavyo na sisi tuna Dodoma kwamba ndio makao makuu yetu, alafu kuna mji ambao ni mkubwa zaidi kibiashara Dar es Salaam, alafu kuna mikoa tofauti tofauti mizuri mikubwa. Basi na nchi za wenzetu nao wana miji ambao ni capital. Kwa hapa Hispania capital ni Madrid. Kuna miji ambayo ni mikubwa inajulikana sana kibiashara ama kwa umaarufu mwingine kama Barcelona, alafu kuna mikoa mingine ambayo na yenyewe ina vitu vyake fulani fulani. Sasa leo niko kwenye mkoa maarufu sana wa Valencia na nimeanzia hapa kwa sababu kuna maktaba hapa. Sijui kama unaweza ukasoma maneno pale juu, lakini hapa bwana kuna maktaba. Sasa imefungwa na hivyo basi umeona hapa wameandika biblioteka. Sijui kama utaweza kuona haya maneno hapa, Biblioteca Publica. Ni kwamba mwana Valencia yeyote, naamini hata mgeni anaweza akafika hapa na akasoma. Unaona juu pale wana bendera zao. Kwa niliona tuanzie hapa. Hata hivyo nataka nitembee kwenye mitaa miwili mitatu kidogo tuweze kuona. Kwa karibu sana, niko na channel hii ili kutupa na sisi kutalii. Unajua siku hizi sio mpaka na wewe ukate tiketi ya ndege, unaweza ukaenda ukatazama video za watu wanaotembelea China, uko umefika China kidogo. Kwa na mimi jukumu langu ni kukuonyesha Ulaya nikianzia na hapa ambapo nilipo ni Hispania. Kwa tafadhali like, subscribe na usisahau kushare, na nitumie fursa hii kusema nakushukuru sana, nakushukuru. Kiukweli nafarijika mno nikiona jumbe zako, nikiona comments ndio jumbe, nikiona umesubscribe inanitia moyo kweli kweli. Sasa basi naomba tuanze kwenda mtaani. Sasa kwa vile unajua sehemu yote ambayo ni mgeni lazima uwe makini makini kidogo. Kwa hiyo nitajitahidi kugeuzia kamera yangu nione usoni, alafu tutaendelea. Kwa kuna maduka kama ambavyo naona, kama kawaida bwana, kuna paka amepotea. Hebu ngoja nibadilishe kamera. Kama kawaida matangazo kama haya hayakosekani, kwa sababu wenzetu wana mifugo sana ile wanaoishi nayo, marafiki, wanyama rafiki, pets ama huko wanaita maskota. Sasa hapa bwana kuna paka anaitwa Cosmo, huyu unaimuona hapo pichani, kapotea. Wameweka jina la mtaa aliyotokea, kapotea kuanzia tarehe 23. Huyu lo, atakuwa kaenda mbali sana, tarehe 23 mpaka leo. Kwa hiyo wameweka mawasiliano yao na wamekushukuru, wamemwelezea. Ehe. Kwa hiyo ni kawaida sana kwa wenzetu ukaona wameweka tangazo la mnyama kuwa kapotea kama hivyo, Spanish bar. Haya sasa, hapa nilikuja hapa kutengeneza kucha, nitarejea hapa, sijui kama wataniruhusu kurekodi, lakini nilikuja hapa kutengeneza kucha. Unaona majengo yao eh? Majengo yao kiukweli hayana tofauti na Barcelona, useme labda ni padogodogo. Kwa hiyo utaona majengo yao ni majengo yao yale yale ya Europe, tamaduni zao huku wanaishi kwenye magorofa. Unaona magorofa haya? Wanaishi huko huko, ndio tamaduni ndio maisha yao. Na utaona hapa mbele kuna mgahawa, ngoja nijaribu kwenda hapa tujaribu kuona vyakula walivyo navyo. Hapa kuna mgahawa. Huu mgahawa naona ni wa Kichina uwe, una asili ya China kwa sababu nimeangalia viungo viungo hapa. Ehe, naona kama ni wa Kichina. Yes, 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 yes. Japo naona hata wao wanajitahidi kuweka vyakula ambavyo vinafanana na vya wenyeji. Kwa mfano umeona hizi patatas bravas, hichi ni chakula maarufu sana hapa Hispania, lakini samosa hayo sio mambo ya Wachina, sio mambo ya Wahispania. Naomba nisiende na huu mtaa sana, nirudi twende na mtaa ambao umechangamka changamka. Naona bendera nyingi, itakuwa hii ni ofisi nyingine ya serikali. Sasa bwana, shida ya ugenini, kwa sababu na mimi hapa Valencia ni mgeni, nashindwa hata kuelewa ni maeneo gani ni salama kurekodi, lakini anyway, nitatumia uzoefu wangu ule ule wa Barcelona. Kwa miji yao kama unavyoiona, nimependa jinsi ambavyo hapa unaweza ukaona magorofa mengi kwa pamoja. Mule ndipo ambapo Kiswahili watu wanaishi. Kwa hiyo umeona, wewe unaweza ukafikiria ni familia ngapi zinakaa mule ndani. Ni familia nyingi sana. Barabara, migahawa kama unavyoiona. Bila shaka mpaka sasa wewe sio mgeni wa mifumo ya Ulaya ya maisha.
Kama umefuatilia channel zangu kwa muda mrefu utakuwa umeona mgawanyo wa mambo, namna ambavyo mambo yapo. Haya, kwa mfano ukifika sehemu ukakuta sehemu inaenda chini kama hivi, kama unavyoona kule chini kuna parking. Parking iko chini ya ardhi. Kwa hiyo basi unakuja unaingia pale, utapewa katiketi, utalipia. Kwa nini? Kwa sababu miji yao wamejenga kweli kweli juu ya ardhi. Kwa hiyo inabidi kuwe kuna maeneo kama haya ya kuegesha. Kwa hiyo unalipia pale, hakuna shaka. Haya, leo kuna kitu kimenigusa kidogo hapa Valencia, kwa sababu ni kana kwamba nyumbani hivi. Sijui umeona zile nguo za ndani zinazouzwa pale nje. Imenikumbusha kidogo kama ambapo na sisi tuna maeneo kama Mwenge, nijaribu kuvuta. Umeona jinsi ambavyo tuna namna fulani ya kufanana. Ngoja nijaribu kusogea kidogo labda uone. Nilijua kuna barabara kumbe pametengwa. Yaani umeona pale kuna sidiria zinauzwa nje. Hichi kitu kwa Barcelona utakiona kwenye masoko labda ya mwisho wa wiki. Sasa nimekuja mtaa wa ndani kidogo ili muweze kuona mitaa ambayo maisha ya kawaida yanaendelea, wala hata ile biashara, hata ile barabara kubwa ambayo ina mabasi na nini, maisha yanaendelea. Lakini inamaanisha uone maeneo ambayo mtu anakaa zake, anatoka asubuhi anaenda shughuli. Yani uweze kupata picha kwamba kama mtu huyu hayuko barabarani anaanzia wapi shughuli zake. Kwa hiyo utaona basi magorofa yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo na wewe ukija kukaa hapa basi utapanga ama utanunua moja ya apartments hizi. Kwa hiyo na wewe unakuwa jioni unarejea zako kwako kama kawaida. Ulaya ni mifumo, kwa hiyo mifumo ya taka kama mnavyoiona, yani mifumo wenzetu wameipatia kwa kweli. Maeneo ya taka, sehemu ya kupaki baiskeli. Hivi umeona hiyo organization eh? Pale nyuma kidogo kuna watoto wanachezea. Na hili eneo unaliona hapa, hili ni eneo la kufanya mazoezi la umma. Hawakosi kuwa na park na eneo la kufanya mazoezi. Sasa kwa mfano hapa ni vifaa viwili tu, unakuta kila sehemu kwenye park, mbali na eneo la watoto wa kuchezea ambao sitawamulika watoto, kuna mazoezi unafanya. Sasa naona hapa wamewekewa maeneo mawili. Kuna bendera nyingi, bendera nyingi. Ni kwamba hizi zote ni ofisi za umma, ama ni kwamba wenzetu wanapenda sana kuonyesha bendera za nchi yao. Jamani, yule paka mpaka huku nahisi wenyewe wamepiga kweli kopi mtaa mzima. Umeona Cosmo? Cosmo bado anatafutwa. Kwa tuangalie na matangazo mengine yaliyoko hapa. Haya, kuna mtu ana tangazo la huduma za kuhamisha vitu Kirikuu. Jamani, wenzetu wameweka matangazo hapa kwamba bwana, kama unataka kuhama tutafute. Kuna mtu mwingine anasema wao wanatoa huduma za usafi, kukupangia nyumba, kusaidiwa jikoni. Muone mitaa, kuna mitaa miembamba miembamba, barabara. Hivi ndipo ambapo tunaanika nguo nje jamani, kwenye apartment. Umeona hiyo henga hapo? Ndio tunavyoanika hivi kwa sababu ndani una mashine, kwa hiyo una kifaa chako, kile kifaa kinapachikwa. Wakati mwingine unakikuta, ila pia unaweza kuwa na cha kwako. Naamini kabisa kinaweza kikawa kinahamishika, unakifunga hicho cha kuanika nguo. Hizi barabara nyembamba nyembamba wanasema kwamba zilikuwa enzi zile ndio wanapita wakiwa kwenye farasi. Jamani, Cosmo, Cosmo arudi. Ya, matangazo kila sehemu ya kumuhusu Cosmo. Natokea kwenye mtaa mwingine kidogo. Ehe, meona. Kwa hiyo na sio kila sehemu inakuwa ina simenti. Hapa naona kuna kama parking hivi ya kuegesha magari. Nimependa maeneo aliyochora chora hivi, kama hapa kuna mchoro huu sasa sijaelewa umemaanisha nini. Nisiseme napenda kitu nisichokijua. Anyway, kwa hiyo utaona jamani, kuna ile dhana kwamba Ulaya kunafanana. Ulaya kunafanana, lakini pia hakufanani kwa sababu ina sifa zake tofauti tofauti, hata kama kuna vitu vinafanana. Na hata katika huo huo, katika hiyo hiyo nchi, kwa mfano Ufaransa, kuna Ufaransa vijijini, kuna Ufaransa mijini. Naomba niwaonyeshe kitu jamani, huu si ni mchicha huu? Ama macho yangu huu, mimi naona ni mchicha huu ndugu zangu.
Huku bwana hawaujui. Huu nao ni mchicha da. Ah, tena kama pale nyuma jamani, mchicha ni mwingi, umeona hapa wote ni mchicha. Haya rafiki zangu, nina imani bwana umeona mkoani kwa wenzetu nje ya miji ile mikubwa ambayo inajulikana sana. Ukitaja Hispania watu wanawaza Madrid, watu wanawaza Barcelona, lakini Hispania ni kubwa kama ambavyo na sisi nchi zetu ni kubwa. Ukimwambia mtu Tanzania atakwambia Kilimanjaro, Zanzibar, Dar es Salaam. Lakini ukweli ni kwamba tuna mikoa mingi sana na ina mambo yake na ni mazuri. Kwa naomba uniambie umevutiwa na nini kwenye mikoa ya wenzetu, japo tumeona kwa uchache. Utaona kwamba hakuna tofauti kubwa sana na miji yao mikubwa isipokuwa idadi ya watu, lakini miundombinu kama barabara ipo, mifumo kama mifumo ya taka, mifumo ya sehemu ya maegesho, lakini vile vile migahawa na taratibu zao za maisha zitofautiana sana, kwa sababu nimeona hata migahawa yao huku utaratibu wao wa kuweka viti nje ule ule tu hautofautiani sana. Kwa hiyo binafsi sijaona cha tofauti kikubwa, labda uniambie wewe umeona kuna tofauti gani kati ya video zangu ninazofanya Barcelona na hapa, na labda tofauti kubwa ni kati ya mikoa yetu sisi. Ukisema bwana, nimetoka Dar es Salaam naenda Morogoro, naenda Tanga, naenda Mbeya, je, kunakuwa kuna tofauti gani? Haya basi, jina langu ni Miriam Kwembe na ripoti nikitokea hapa Hispania. Ni kuombe tu usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mtu mwingine.